Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala Ash-Shaykh al-Musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain. Amin. Naendelea na darasa kitabu cha Ghayatul Ikhtisar. Tuko katika kitabu Ahkami Salah, katika faslu fi adadi rakaati salah, faslu katika idadi ya rakaa za swala, wa rakaatul faraidhi, na rakaa za swala za faradhi, ay fi kulli yawmin wa laylatin, kila siku mchana na usiku, fi salati alhadari, katika swala mtu ambaye yuko mjini hayuko safarini, illa yawmal jum'ati, isipokuwa siku ya Ijumaa, 17 rak'atan, ni rakaa 17. Amma yaumul jum'ati, ama katika siku ya Ijumaa, wa adadu rak'ati alfaraidhi fi yawmiha, idadi za rakaa katika siku yake ile 15 rak'atan, ni rakaa 15. Zimepungua mbili kwa sababu Ijumaa inasaliwa rakaa mbili. Wa amma adadu rakaati salati safari, ama idadi za rakaa za swala ya safari, fi kulli yawmin, kila siku, lilqasiri, kwa mwenye kupunguza, nafahamu yani swala za raka nne nne, adhuhuri, alasiri na isha na swali mbili mbili, sawa. Itakuwa raka ngapi? Fa ihda asharata rak'atan, ni rakaa 11. Fa ihda asharata rak'atan, ni rakaa 11. Kwa hivyo zimetolewa rakaa sita, ambali mbili za dhuhuri, mbili za alasiri, mbili za isha, kwa kusali rakaa mbili mbili, kutoka 17 imekuwa rakaa 11. Tuko pamoja? Naam. Tayib. Anasema walhikmatu fi kauniha 17, na hikma kuwa hizi rakaa ziko 17, kama qala al-Imam ar-Razi, kama alivyosema al-Imam ar-Razi rahmatullah alayhi, inna zamana al-yaqadha, hakika zama za yaqadha, mtu kuwa macho, min al-yawmi wal-layla, katika usiku na mchana, 17 sa'atan, ni saa 17. Fajuila likulli sa'atin rak'atun, ikajaliwa katika kila saa kuna rakaa, litakuna, ipate kuwa ile rakaa kafaratan lima waqaa fiha, ni kafara yenye kufuta yale yaliyotoka ndani ya muda ule katika kila saa. Tupo minadhunubi, kutokana na madhambi. Wa inama, hakika si lingine, kana zamanu yaqadha min al-yawmi wal-layla 17 sa'atan, kwamba imekuwa zama za kuwa mtu macho mchana na usiku masaa muda wa saa 17. Lianna nahara, kwa kuwa mchana almu'tadil, uliokuwa umekaa sawa sawa mchana, si mrefu si mfupi, sawa sawa sawa, unakuwa na muda gani? 12 sa'atan, una muda saa 12, na muda saa 12, sio masaa 12, una muda saa 12. Kuna mtu kaniambia, wazee wa zamani, sema tu mekaa masaa mangapi? Anasema Kiswahili paseme masaa mangapi? Mekaa muda wa saa kadhaa, sio masaa.
Masaa makubwa, masaa kanisani, masaa ya korti tubwa. Alafu akasema lianna nahara almu'tadila, kwa kuwa mchana uliokuwa umelingana umekaa sawa sawa, si mchana mrefu wala si mchana mfupi. Huu una muda gani? 12 sa'atan, una muda saa 12, muda wa saa 12. Wa zamana sahari al-insan, na zama za kukesha mwanadamu, min awali al-layli, ni mwanzoni mwa usiku, kutoka mwanzoni mwa usiku, thalathu sa'atin, saa muda saa 3, uingia hivi usiku hivi muda saa 3 hivi mtu anakuwa macho hivi. Hata zamani, sasa hivi kucha watu wamefanya lailuha kanahari. Sasa hivi usiku umeogozwa watu ndio mchana. Usiku watu wako macho kabisa. Unaweza kumpiga mtu sasa usiku, samahani bwana, kwamba niko macho mimi bwana. Mtokea dharura napiga simu kutoa usingizi na samahani niko macho mimi. Saa 6 za usiku. Sasa zamani 6 za usiku watu ndio wanainuka, ndio jofu laili wanafanya ibada. Sisi 6 za usiku bado tuko macho. Kwa barazani, wengine kwenye machipsi, hatuana wasiwasi. Tumegeuziwa haya mambo ili uone usiku kama kitu cha kawaida tu basi. Kumbe usiku una mambo kweli kweli. Hapewi mtu wali ila anapoenda na usiku, kama alivyosema Muhammad na Risala tumeona. Wale wanapo wali wale wanapoenda na usiku, si mchana. Hapo usiku una siri nyingi. Sasa tumefanya kama kitu cha kawaida tu. Hata wanga na kwanga usiku kwa sababu anapata nafasi nzuri faragha. Kwanga usiku, mchana hakwangi mwanga. Hata kwanga vipi mchana inaonekana. Mambo ya siri siri yote yanafanyika usiku. Kwa hivyo usiku una mambo kweli kweli. Pamoja kwamba una shari lakini na kheri nyingi zimo ndani usiku. Suratu Faq wa min wal a'udhu bi falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab. Usiku unapoingia kiza sawa sawa. Najilinda mpaka kuna shari pale. Haya. Kwa hiyo akaendelea kusema Sheikh Ibrahim Bajuri rahmatullah alayhi, wa zamanu sahari al-insan min awwal al-layli 3 saati, na zama za kukesha mtu mwanzoni mwa usiku una muda saa 3, wa min akhirihi, na mwisho wake saatani, kuna saa 2. Yani hizi saa 3 za mwanzo anakuwa kumacho hivi, anakesha, afanya ibada, swali, watu kama hivi tuko darasani. Ndio ile aya tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tam'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sayyid Abdullah bin Abbas anasema ni wakati huu baina al-maghrib wal isha ndio tatajafa junubuhum, sio labda usiku mwingi, kwa sababu wakati ulikuwa mgumu sana kwa watu wafanya kazi za sulubu ngumu, kwa magharibi watu wa hoi wamechoka. So wakati huu kwao ndio una uzito mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na inawezekana pia umegeuka kwa zama zetu kwa wakati mwingine tatajafa junubuhum anil madaji, inawezekana ukabaki vile vile kama alivyosema Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma. Haya, faljumlatu, kijumla 17 saatan ni muda saa 17, lakini la yakhfa, haifichikani, anna itidala nahar, kwamba kulingana kwa mchana, inama kikasi nyingine huwa fi yawmaini min sana, ni siku mbili ndani ya mwaka ndio mchana unakuwa uko sawa sawa. Fahamu? Faqat bas, kama yakulu ahlul miqat, kama wanavyosema watu wa miqat. Wa saharul insan, na kukesha kwa mwanadamu, min awali llaili, mwanzoni mwa usiku, wa min akhiri, na mwisho wake, inama hakika si nyingine, huwa li baadhi nasin qalilin, baadhi ya watu wachache ndio wanafanya mambo hayo. Unafahamu kwamba usiku saa 1 muda mpaka saa 3 yuko macho, baada hapo analala. Kabla ya kuingia alfajiri muda saa 2 yuko macho, kushamka ndio kukesha kwenyewe kwa ibada. Walidhalika, na kwa sababu qila, pamesema hadhihi hikmatu, hii ni hikma, kalwardi, kama wardi, waridi lile, shamuha, kulinusa, wala tad'akuha. Ili neno hili Imetoka tafsiri yake, nitaliwacha. Wala tadaakuha, najua maana tadaakuha, tadaakuha, daakuha, maanake daaka nini maana daaka? Sugua, kama ile ndio dalak. Nasema hadhi hikmatu kalwardi shamuha wala tadaakuha, maana kulinusa sio kulisugua. Wardi waridi huwa lile hunuswa, sio kama kusugua ndio kupata harufu. Kilinusa tu ndio unastarehe unapata harufu. Sasa na watu wachache wanaofanya kuinuka kwa muda saa 3 za mwanzo wa usiku na muda saa 2 kwa mwishoni mwa usiku. Wachache wanapatikana kufanya mambo kama haya. Haya, ala kul hal, na kuna watu usiku na mchana unalingana kwao, wale waliokuwa wamepitiwa na ikweta khatul istiwa, wale siku zote kwao mchana na usiku unakuwa sasa, wale siku zote usiku na mchana unakuwa kwa sasa, usiku na mchana kwa sasa. Kama ile Sanaa kule Yemen, ile iko kwenye khatul istiwa, kwenye ikweta. Tayib, na chungulia chungulia muda na hasha ndio kunapatikana faida nzuri. Akasema haya, arudia maneno haya, anasema wa qawluhu fiha 34 sajdatan, pia na neno lake usema ndani ya swala hizo ambazo swala tano kuna nini? Au ndani ya hizo rakaa zinazotajwa kuna 34 sajdatan, kuna sida 34. Fahamu? Sida 34. Tukamate ndani ya swala fajiri kuna sida ngapi? Kuna sida 4. Kila rakaa ina sida 2, sawa? Katika rakaa za 4 4 na sida ngapi itakuwa? Sida 8. Sawa? Swala yenye rakaa 4 itakuwa na sida ngapi? 8. 8 mara 3 24. Ndio swala itakuwa dhuhuri la sunna isha, sio? Yaani mara 3 24. Na zile 4 28. Na 6 ndani ya magharibi imekuwa 30. Ndio hizo hapa 34 sajdatan, sawa? Wa 94 takbiratan, takbira ziko 94. Tuzihesabu itakuwa tutachukua wakati sasa, lakini wewe mwenyewe tu utatizama rakaa moja unapiga takbira ngapi, utafanya hesabu mara moja tu, sawa? Wa 94 takbiratan, na takbira ziko 94. Wa tis'u tashahudati, na tahiyatu ziko 9, hazina shaka. Moja ndani ya alfajiri, mbili magharibi, tatu na zile mbili mbili, tatu na sita ngapi? 3 na 6 9. Haya, sawa. Alfajiri moja, magharibi mbili, na hizo nyingine pia mbili mbili. Haya, moja na zile mbili tatu, tumechukua asubuhi na magharibi, zimebaki zile nne nne mbili mbili, kwa hivyo 3 na 6 9, ndio hizo tunasema hapa. Wa tis'u tashahudati, na tahiyatu ziko 9. Tuko pamoja? Wa ashru taslimatin, na salamu ziko 9. Salamu wa ashru taslimat ziko 10. Wa ashru taslimati, salamu ziko 10, ashru 10. Wa ashru taslimatin, na salamu ziko 10. Salamu 10 kwa sababu mbili mbili, sawa, na sala 5. Tuko salamu ya kwanza ni fardhi, salamu ya pili ni sunna. Kwa hivyo ziko 10. Kila sala ina salamu mbili, mbili mara 5 10, sawa. Wa 153 tasbihatan, tasbih 150. Sababu kila pahala kunaitwa tasbih tatu tatu. Rakaa moja rukuu Sita sita, tatu mara tatu tisa katika raka moja, sawa. Raka mbili imekuwa 18, au utamaliza 18 kwa raka 17, raka 9 mara 17, si raka 17 tasbih, au sio? 153 tasbihatan, 153 tasbih. Raka moja na tasbih tatu, au sio? Nini raka nzima na tasbih 9, 9 mara 17. Je, itakuja 153? Ikija basi ujue hesabu ikuja sasa. Ukipiga hesabu nyingine umekosea, utakuwa umekosea wewe. Shekhe akishafanya hesabu kabisa. Sawa? Haya. Hizo ni kuoneshwa hii sala jamaa wameithibiti kila pale wanazuoni. Naam. Naam. Hizi atahiyatu hizi ndani ya hasha anasema, kasema tahiyatu ziko 9, si ndio? Naam. Kasema tis'u tashahudat, au sio? Sasa ndani kasema wa fi kulli min al-arba'i al-baqi, anasema bitaqdim musanna ala sini, marki tis'a lianna subha tashahuda wahidan, asubuhi na tahiyatu moja. Wa fi kulli min al-arba'i al-baqiya tashahudain, kila katika hizi nne zilizobakia sala nne hizo, kuanzia dhuhuri mpaka isha zina tahiyatu mbili mbili, au sio? Kwa jumla tu tis'u tashahudat. Minha, katika hizo khamsun wajibatun, ziko tano za wajibu. Wa hiya tashahudati al-akhira, ni zile tahiyatu za mwisho zile, sawa? Hata asubuhi na ya mwisho ile tahiyatu ya mwisho na dhuhuri, ya mwisho na alasiri, ya mwisho magharibi na ya mwisho isha. Tano hizo ndio za wajibu, sawa? Naam. Alafu wa arba'un mandubat, na nne za sunna. Alfajiri haina. Kwa hivyo alfajiri na wajibu moja tu, sawa? Zilizobakia zote zina tahiyatu mbili mbili, ya kwanza ya sunna, ya mwisho faradhi. Kwa hivyo za faradhi ziko ngapi? Tano. Za sunna ziko nne. Tuko pamoja? Haya. Kwa hivyo wahia minha khamsun wajibatun, ziko tano za wajibu. Wahiya tashahudatu al-akhira, nazo ni tahiyatu za mwisho. Wa arba'un mandubatun, na nne ziko za sunna. Wa hiya tashahudati al-awwal, ni tahiyatu za mwanzo. Fi ghairi subhi, isipokuwa katika swala ya subhi. Min as-salawati al-arba'i, katika zile swala nne zile. Na katika salamu ziko tano za wajibu, tano za sunna. Salamu zikasema 10, kwa sababu swala ziko tano, sio? Na kila swala ina salamu mbili. Kwa hivyo tano za wajibu, tano za sunna. Umefahamiana? Naam. Anasema lianna fi kulli salatin taslimatain, minha khamsun wajibatun wa minha khamsun mandubatun. Na aliposema wa mi'atun wa thalathun wa khamsuna tasbihatan, kwamba tasbihi 153 kwa kuzingatia nini? Ay biitibari adna kamali, kwa kuzingatia uchache wa ukamilifu kusoma tasbihi tatu, sio? Tumesoma hiyo uchache wa ukamilifu, kusema subhana rabbiyal azim wa bihamdi mara tatu, subhana rabbiyal ala wa bihamdi mara tatu. Huo ndio uchache. Kwa hivyo imekuja hesabu hiyo kwa kuchukua kwa uchache wa ukamilifu, eh? Naam. Adna kamali. Imekuja hesabu hiyo 153. Naam. Tayib. Alafu anasema ama bi'tibari ala al-kamali, ama kwa kuzingatia ukamilifu uliokuwa juu, fa hiya 500 wa ihda Wa sittuna tasbihatan, tasbihi zitakuwa ni 561 baada ya kuwa 153 zitakuwa 561, 561 tasbihatan. Tumeona ya kwenye hashia. Kwa hiyo hiyo kwa mtu anayesoma tasbihi 11 11, Nasema lianna fi kulli rakatin 33 fi rukui wa 30 fi rukui 11 wa fi sujudi al-awwal kadhalika wa fi sujudi thani kadhalika, yani kila pahala pa tasbihi tatu badala yake unafanya 11. Kwa hivyo raka nzima inapatikana 33. Tupo tena utapiga mara 17. Haya, tupo lakini فإذا ضربت 33 عدد التسبيحات في 17 عدد الركعات كان الحاصل ما ذكر. Kinachopatikana itakuwa hicho kilichotajwa ndio idadi ya 561. Sawa? Tasbih. Asema jumlatul arkan, na jumla ya nguzo fi salati, katika swala 126 ruknan. Na jumla ya nguzo katika swala ziko nguzo 126. Fi subhi, katika asubuhi 30 ruknan, kuna nguzo 30. Wa fil magharibi, na katika swala ya magharibi 42 ruknan, zimeongezeka nguzo imekuwa ziko 42. Wa fi rubaiyati, na katika swala zenye raka nne ya dhuhuri, lasiri na ishai 54 ruknan, kuna nguzo 54. Sawa? 54 ruknan, ni nguzo 54. 54 ukipiga mara tatu utapata 162, 162. 162 na hizo 42 za magharibi itakuwa 204. 204 na zile katika asubuhi 30 itakuwa 230 na makosea hesabu 50 za raka nne ziko tatu, ziko 54. 54 mara tatu ni 162. Sawa? 162. 162 ukichanganya na hizi za 42 hizi nguzo za magharibi 40 na 60 ishakuwa 200, na zile mbili huku oh, meacha nne hizi nne ndio imekuja 206, au sio? 206. 206. Hapana, ni mbili, imefika 162, si ndio? 162 na 42 itakuwa 204. Sawa? 204. 204. Na alafu hapo kuna katika asubuhi kasema 30 ruknan, itakuwa 230. Ala, mimi na nimeingia kwenye kitu gani? Mbona naona mmezunguka kwingine? Wa jumla tunakani fi salati 126, 126. Jumla arkani fi salati 126 ruknan fi salati. Hii swala hii kwa kusudia ipi? Kwanza turudi hapo, nyosha swala zote tano. Wa jumla tukani ay almafrudati wa hiya alkhamsa, swala zote tano bwana, sawa. Lakini almusannif inma itabara rubaiya min haythu hiya wa jala sujudu ruknaini liikhtilafi mahallahu wa inna ja'alahu ruknan wahidan fi fasl arkani liittihadi jinsihima wa asqata huna tartiba likawnihi laysa filan. Tuhesabu hizi zote, hesabu hapo, hesabu imekuja sawa hizi zilizotaja hapa Sheikh. Anasema jumla tunakani fi salati 126 ruknan, ni nguzo 100 126, sawa.
Naam.
Fi subhi 30 ruknan, 30. Naona tukijumlisha hesabu haijakamilika. 30. Fi magharibi 42 ruknan. Haya, 30 na 42 ngapi? 72. Haya, twende hivyo sasa basi. Wa fi rubaia 54 ruknan, kila swala yenye raka nne ina nguzo 54, sawa.
Naam.
54 mara tatu
126.
na
126.
162, au sio? Kwa sababu 50 mara tatu 150, 4 mara tatu 12, 162, 162, na huko kuna 70 na
Huko kuna 72.
na 72. Tuunganishe hesabu haijaja 100, imekuwa kama zimezidi eh? Vipi? Tunamwachia basi hapo naye mwenyewe. Tumefahamiana, lakini hesabu naona haikuja sawa, sijui kapita mapito gani, kapunguza sijui pahala kakusudia kwenda make iko katika ya jumla ni 126, 126, yani 126.
Ndio. Ndio.
Sasa hapa kuna 30, hapa kuna 42, tumesema ni 72, hakuna shaka.
Eh.
Zile katika kila raka nne kuna 54, 54 haina wasiwasi, tupate hesabu 162.
Naam. 26.
162 ukiunganisha na 72, si ndio? 170 kwanza kule 160, 60 na 70 ishakuwa 100 na ngapi? 230 ishafikia, sawa? Ishaingia 230. Kisha huko kuna ngapi? Kuna mbili, na huko kwingine kuna ngapi? Kuna nne, sio? Yeah. Watu wote kimya, basi tujuache na tusaidiane ila akhiri, mpaka mwisho wake. Dhahiru nasema iko dhahiri shehe na
234.
234.
Ndio. Hesabu hiyo 234.
Ukichanganya zote tutapata 234 kwa hesabu yetu ya
ndio hesabu imekuja 234, na hapa kasema 126. Sijui vipi
Labda akatoa maelezo, labda akaelezea maelezo.
maelezo ndani ya sharh mwenye hashia. Mwenye hashia ndo kasema jumla arkani fi salati, aliposema 126 ay lianna fi kulli rakati 12 rukna, kila rakaa kuna nguzo 12. Kafanya hivyo hesabu yake. Fahamu alqiyam wa qira'atu fatiha wa rukuu wa tumanina fi wal itidali wa tumanina fi wa sujudu al-awwal wa tumanina fi wal julus bayna sajdatayn wa tumanina fi wa sujudu thani wa tumanina fi, fahadhi takarrara fi kulli rakatin. Naona hiyo kazi hesabu ndo nguzo hizo. Kwa hivyo kila rakaa ina nguzo 12, sawa. Sasa hapo tutapata sasa 12 mara 17. Fahamu eh? Ukipiga hesabu 12 mara 17 utapata si rakaa 17 tumesema, sio? Inakuja 204. Bwana, tumewacha huko mwamalifu. Kila mtu atajua tu kuna nguzo ngapi. Ashazijua kila rakaa ina nguzo 12. Na nguzo zina nini? Alqiyam, qira'atu al-Fatiha wa rukuu wa tumaninatu fi wal-i'tidal wa tumaninatu fi wasujud al-awwal wa tumaninatu fi wal-julus baina sajdatayn wa tumaninatu fi wasujud thani wa tumaninatu fi. Nguzo 12. 12 mara 17 imekuja 204. Sasa inakuwaje sasa? Na huku bwana tunaacha bwana. Haya, alafu tunaacha bwana. Tuchukulia wakati. Tuyashikia yale kwenye mati. Tena kila mmoja ataenda kukaa huko atafanya hesabu, atakaona hesabu zimekuja sawa sawa, atakuja kuleta kwa darasa. Bwana, hesabu hii sheikh kumbe kakusudia hivi hivi hivi. Naona inatuzungusha hesabu haipatikani sawa sawa kama alivyotaja aliposema wa jumlatu al-arkani fi salati 126 raka ruknan, nguzo 126. Piga hesabu zinazidi.
Jumlisha hizi bali tukipiga hesabu alipohesabu kwamba kila rakaa ina nguzo 12, tumepata imekuja 204 kwa rakaa 17. 12 mara 17 tumepata 204. Kwa hivyo wanakuwa vichwa vyao vizuri kwa hesabu, waenda katazama huko, alafu wasema hapa sheikh kasema hivi, kafanya kukusudia hivi, na huku tulivyojumlisha imekuwa hivi, aje kutueleza. Kuja alitokea basi ndio tunaenda zetu mbele ila akhiri, mpaka mwisho tena. Dhahir anasema iko dhahir ghaniyun, imejitosheleza ani sherehe, haina haja kutaja sherehe tena, hivyo alivyoeleza hapa kwenye hii sherehe. Matni na sherehe kwa vitu tofauti, bali kwa hadithi sawa, sherehe na matni sawa sawa. Alafu anasema man ajaza anil qiyami, asikiliza maneno haya, aliyeshindwa na kusimama fil faridhati, katika swala ya faradhi, limashaqqatin, kwa tabu kweli kweli, talhaqu, ambaye inakutana na yeye tabu kama hiyo, fi qiyami, katika kusimama kwake, hawezi kusimama, ataanguka tu, pepesuka pepesuka, sio hata hawezi kusimama kwenye swala. Akifika nje kasimama wima, azungumza na mtu kwenye swala, hawezi kusimama eh? Akitoka hapo nje au mumu tukishainuka kwenye swala, anakuja anazungumza na mtu pembeni, kasimama hivi, vipi bwana, wala kama tukuta. Akitaka kuingia kwenye swala anatafuta kiti au anatafuta ukuta, wako watu hao. Sasa sikiliza maneno ya Sheikh, anasema wa man ajaza anil qiyami, yule ambaye ameshindwa na kusimama fil faridhati, katika swala ya fardhi, sababu limashaqqatin, kwa sababu ya tabu mashaka, talhaqu, anakutana na yeye huyo mswali, fi qiyami, katika kusimama kwake, swalla jalisan, ataswali ala mwenye kukaa, ala ayi hayatin shaa, juu ya kipambo chochote atakacho ataswali. Ataka kitako atanyosha miguu, ataka kitako kama hivi tarabu, ataka kitako iftirashi, ataka kitako nini tawaruku, ataka kitako aliqa'u. Aliqa'u ziko mbili, moja karaha iqa'u ile kama unakaa mbwa ukanyosha miguu yako ukasimamisha hivi na mikono yako ikawa chini, ndio mbwa anapokaa aliqa'u, hii karaha. Na kuna iqa'u nyingine unakalia kwenye visigino vyako vya mguu hivi nyuma hivi, na huko kama visigino vya mguu umekalia, ile si karaha. Kwa hivyo mkao utakaa. Bali nimesema hapa kuna shehe mmoja katika mashehe wetu kule Hadhramaut, yule wa Mauritania Sharif, aikatayatu mwenyewe anakaa hivi hapa, anaweza kukaa tai huyo amekaa ukae, alafu akainuka, akiinuka ndio utacheka, anainuka kama kitu gani sijui, haiki mikono chini, anasimama tu hivyo. Hivyo yote hizi ni haia, ni kipambo. Ukifanya utapata thawabu, ukitofanya swala yako haiharibiki. Unafahamu eh? Sababu hii swala na kipambo kujulisha kwamba wewe kwenye swala. Tayeb. Waman ajaza anil qiyam, na ambaye ameemewa ameshindwa na kusimama, fil faridhati, katika swala fardhi, limashaqqatin, kwa sababu ya mashaka tabu, talhaqu, inakutana na yeye, fi qiyami, katika kusimama kwake, swalla jalisan, ataswali ile kwa mwenye kukaa, ala ayi hayatin sha, juu ya kipambo chochote atakao. Walakin lakini iftirasha, kukaa kwake iftirash, kukaa kama kile kikao cha tahiyatu ya kwanza, sawa eh? Fi maudhi qiyami, katika kile sehemu ya kusimama kwake. Hapa sehemu atakuwa simame, asea kaka iftirash afdalu, ni bora, si hawezi kusimama, atamba kaa iftirash kama kikao kile cha tahiyatu ya mwanzo. Naam, niko darasani bwana, niache. Waman walakin iftirasha, lakini iftirash kukalia kwake kile kikao cha tahiyatu ya kwanza, fi maudhi qiyami, katika ile sehemu hadhi pahala pa kusimama kwake, ilikuwa asimame au sio? Lakini akaambiwa kwa iftirash kwake afdalu, ni bora kwa iftirashi, min tarabuhi, kuliko katarabu. Tarabu ni mkao kutoka wengi sasa leo, ndio tarabu. Mama fil adhari, katika kauli kwa adhari, kauli al-adhari.
Na hiyo ndio mu'tamad inakuwa, mfahamu eh? Na mkabili wake kauli inakuwa ni dhaifu, kumbuka kama hivyo. Na imeitwa iftirashi kwa sababu nini? Ametandika ule mguu wake chini ndio anaukalia. Tahiyatu ya kwanza eh? Hii kikao cha pili kama hicho nilichokaa hichi tawaruk, hichi makadi imekaa chini, ile umetandika mguu ndio unaukalia, ndio kitu iftirashi. Na hii aliposema fi mawdhi qiyami, anasema laysa biqaidin, hii sio qaidi, sio kifungo kwamba lazima pa kusimama ndio kwa iftirashi, bali vikao vyote ilikuwa sio cha kutoa salamu baada yake, sunna mtu akae iftirashi. Tahiyatu ya kwanza julusu baina sajdateni, jalsatu istiraha, kama mtu ana sajdati sahwi mwisho anataka kuleta kikao chake cha mwisho atakaa iftirashi. Kisha baada ya kusujudu sajdateni sajdati sahwi atakaa tawaruk, kisha atoe salamu. Tupo eh? Naam. Na hichi kitabu kikao cha tarabu, kwa nini imeitwa tarabu? Wa tarabu maarufun, na hii tarabu ni maarufu inajulikana. Sumia bidhalika, imeitwa hivyo lianna aljalisa, kwa kuwa yule aliyekaa yule, adkhala arba'atahu, ameingiza arba'atahu. Nini arba'atahu? Ai saqaihi, miundi yake. Miundi wengine ndio migoko, wengine tunasema kunyango. Miundi maarufu, miundi mfupa ule kwa kwenye goti mpaka chini hapo. Ameingiza miundi yake wapi? Yani ni anna aljalisa, kwa kuwa ule mwenye adkhala arba'atahu, ameingiza arba'atahu. Nini arba'atahu? Ai saqaihi, miundi yake miwili, wa fakhidhaihi, na mapaja yake mawili. Kaingiza wapi? Baadhaha fi baadhi, baadhi yake kwa baadhi, kaipandamanisha itie pamoja hivi, ndio kitu tarabu. Wa man ajaza, na yule ambaye ameshindwa, anil julusi, na kukaa, hawezi kukaa jamaa. Salla muttaji'an, atasali hali kwa mwenye kulala ubavu. Salla muttaji'an, atalala hali kwa mwenye kulala ubavu. Tupo? Ay li hadithi Imran sabiq, hadithi Hussein Imran iliyotangulia. Hitaji hadithi ya Hussein Imran ibn Hussein, sahaba mtukufu radhiallahu anhu, abashiriwa pepo Imran ibn Hussein waswali. Wapi hadithi hiyo? Twende. Naam. Faidatun, ndani hasha anasema hii ni faida. Suila Sheikh Izzuddin, ameulizwa Sheikh Izzuddin, sijui nani Izzuddin bin Abdussalam bin Abdussalam, sijui huyu au Izzuddin bin Salam au Abdussalam. Izzuddin huyu ameulizwa an rajulin, ameulizwa kutokana na mtu yattaqi shubhati, anajiepusha na mambo ya shubha, wa yaqtasiru ala ma yasulu ramaka, anafupilizika na kile ambacho kinazuia asije akafa tu. Nini? Min nabati al-ardhi, katika mimea ya ardhi. Anajiepusha na mambo ya shubha jamaa, basi anakula mimea tu ardhi ile, hajahisi ya mtu ili apate uhai. Fadhaufa wa nahwu, na mfano ya mimea. Fadhaufa jamaa, kadhaifu, ana nguvu maskini, kwa sababu ya kujifanya na kujiepusha na shubha kama hivi. Bisababi fadhaufa bisababi dhalik, akadhoofika kwa sababu ya kufanya hivyo, kula mimea tu. Akadhoofika na nini? Anil qiyam, akawezi kusimama. Fil faraidhi, katika sala za faradhi. Wa anil jum'ati, ni Ijumaa, wal jamaati, na sala za jamaa.
Ijumaa pia hawezi kwenda, mfahamu, au hawezi kusimama katika hizo swala faradhi, wal jumaa na swala ya Ijumaa na jamaa na swala za jamaa hawezi kusimama. Wajaba, wakajibu huyo Izzuddin rahmatullah alayhi biannahu la khaira fi wara'in, hakuna jinsi ya khairi katika mtu kujichunga chunga kujiepusha na mambo kama hayo, yuaddi wara ambayo inapelekea ila tarki faraidhillahi ta'ala, inapelekea tena mtu kuacha mambo aliyofaradhisha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu afaradhisha swala tano, mtu asali kwa kusimama. Sasa kwa sababu ya kula kwake mimea imemdhoofisha, imekuwa hawezi kusimama. Hiyo warai haitakiwi hiyo, jichunga huko. Faida imetolewa. Na hii limashaqatin talhaqu fi qiyami, mashaka yenyewe kama vipi? Yani bihaithu, kwa namna ambayo tudhhibu khushu'uhu, itaondosha khushu'ahu, khushu yake, au kamala, ukamilifu wa khushu yake. Wa muradu min ghairi mashaqqa man abara bimashaqqati shadida lianna idhhab al-khushu' au kamalahu kamali yanshau an mashaqqati shadida. Walidhalika qala ar-Rafi wala na'ni bil-ajzi adamu al-imkani faqat bal ma yashmulu khawf al-halaki au al-gharaqi au dawrani rasi fi haqqi rakibi safina. Mashaka ambayo yanazingatiwa hapa, ile hofu inachukuliwa hofu mtu kuja kuhiliki au kuzama au kupatwa na kizunguzungu ikiwa katika kama mfano ndani ya jahazi, au ziada maradhi au maradhi yakazidi, au tuli mashaqqatin shadida kama taqaddama ba'd dhalik, au kurefuka ile tabu iliyokuwa kali ya mashaka, ile tabu inampata. Yani sio kwamba mpaka shadida kupita kiasi ambayo itafanya yeye kumwondoshea ile khushu yake tu. Sio kwa anasimama tetemeka tetemeka, mtu mzima, sio kwa hawezi. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Ufahamu eh? Swala jalisan, ataswali ala kwa kukaa, li hadithi Imran ibn Husayn sabiki, wa huwa annahu qala, amesema kanat bi bawasiru, anasema nilikuwa na bawasiri mimi. Fasaltu nabiy sallallahu alayhi wasallam ani salati, nikamuuliza Mtume Mwenyezi Mungu na kuswali. Faqala, akasema swali qa'iman, swali hali kwa kusimama. Fa in lam tastati, ukitoweza kusimama, faqa'idan, swali hali kwa kukaa. Fa in lam tastati, ukitoweza kusimama kuswali kwa kukaa, fa ala jambi, swali basi kwa ubavu. Zada an-Nasa'i, al-Imam an-Nasa'i rahimahullah amezidisha riwaya nyingine, fa in lam tastati, ukitoweza kwa ubavu, fa mustalqiyan, lala chali, uso juu hivi, chali, kifua juu, mgongo chini. Fa in lam tastati, ukitoweza kuswali kwa ubavu, fa mustalqiyan, basi swali aliyekuwa umelala chali. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, kamalizia hivyo Mtume sana. Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi ila kwa jambo ambalo nafsi inaweza kufanya jambo kama hilo. Ala ay hay'atin shaa, ay min iftirashin au tawarrukin au nahwihima, atakaa kikao atakacho, iftirashi au tawarruki au kingine, lakini iftirashi ni bora. Tayeb. Wa ajaza ani julus, na aliyeshindwa kukaa ikapatikana tabu kama hizo zinapatikana kwa mtu anasimama, anataka kusimama kusali kwa kusimama ikawa hawezi kwa sababu ya tabu anazipata, na huyo pia mwenye kukaa ikawa anapata mashaka na tabu, hawezi kukaa. Swala muttajian, ataswali ala kwa mwenye kulala ubavu. Hii ni hadithi Imran sabiq, hadithi ya Imran iliyotangulia. Wal afdalu, huyu jamaa anasali kwa ubavu. Sasa ilikuwa bora kama sasa anataka kuswali kwa ubavu, aswali an yakuna ala jambil aymani, aswali kwa ubavu kulia, kichwa kitoka kiko huku, miguu iko huku, kama maiti anataka kuwekwa ndani ya mwanandani. Naam. Wa yukrahu ala al-aysari, karaha kusema basi mimi nitalala kwa ubavu kushoto, karaha.
Wengine wanasema muqabbil al-asah, muqabbil al-asah, at-tarabu afdalu min iftirash, yani muqabbil al-adhhar, muqabbil al-adhhar, al-adhhar andika taliki al-asah, sijui nimekosea mimi kuandika cyber kuandika adhhar. Naam. Kwa hiyo nasema wayukrahu ala al-asari bila udhrin, karaha tu. Akasema aswali kwa babu kushoto bila udhuru wote, karaha kwa hana udhuru. Kama jazma bihi fi al-Majmu', kama Imam Nawawi rahimahullah alivyokata katika kitabu chake cha Majmu' sherehe ya al-Muhadhab cha Abi Ishaq ash-Shirazi rahmatullah alayhi. Wayastaqbilu qibla, ataelekea kibla biwajhi, kwa uso wake, wa muqaddam badani, na mwili ule wote wa mbele, wujuban, hali kwa wajibu. Wajibu, na itakuwa ni wajibu an yajlisa, akae kitako, lirukuu, kwa rukuu, wa sujudu, kwa sujudu, in lam yashuq alayhi, ikiwa hakuna uzito. Kaswali kwa kukaa au kaswali kwa ubavu au kwa kusali, anaweza kusujudu na kurukuu kwa kuja kukaa kitako, ataomba lazima arudi kukaa kitako, arukuu kisha asujudu. Ikiwa inawezekana ataomba lazima afanye hivyo. Ikiwa inawezekana basi atabaki hivyo na kulala kwake, atakuwa na sasa kichwa chake atakuwa na sheria sasa, yeye amerukuu, sasa amerudi kwenye tilali, sasa kwenye shida zaidi, anakaa julusi basi tena, atapeleka tena kichwa tena kwenye shida tena mara pili, shida thania tupo yote kuna show sisi swali, alafu mtu hataki swali. Mtu yuko hali namna kashikwa, simwache swali, kisha mtu mzima ana akili yake, mwili wake mzima, hana maafa yote, hataki kuswali. Huyo atakuwa na dhima kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kuswali bwana jambo kubwa, hatupambane na swala sisi wenyewe na nafsi zetu na sisi na watu wetu majumbani. Kuna watu hata hana habari nyumbani watoto wake kwamba anaswali au swali, hana habari kabisa. Au mkewe anaswali au swali, hana habari. Kuna watu wanajitia mnazo. Kullu ra'i mas'ulun an ra'iyatihi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kila mmoja katika nyinyi ni mchunga na kila mmoja ataulizwa kuhusu kichunga chake. Kwa hivyo mtu atahadhari sana. Kuna watu wana habari bwana majumbani kama watu wao wanaswali au swali. No, sawa sawa tu. Sasa ni watoto bwana. Mtoto lazima bwana ujue kaswali hajaswali. Kabisa. Hatari sana. Na hususan watoto wa kike. Watoto wa kike bwana wana tabu kweli kweli. Wewe unaweza kumuona anaswali kumbe aswali chochote. Mtoto wa kike bwana. Wana hatari kweli kweli bwana. Na wamepata kisingizio zile ada zao zile. Anaweza taka kudanganya kama huko makini. Fahamu? Anatakiwa uwe makini kweli kweli. Maana mpaka siku moja mshukizie. Hebu niambia sasa ada zako kwani zinakuwa siku ngapi? Alafu tuambizane kwa nipate kujua. Na sikufahamu kila siku maana unaniambia hivi hivi. Ukiita mnazo na wewe ndio kubabesha. Na wewe ni wajibu wako, wewe ndio mchungaji, lazima ujue mbona biashara yako au mambo yako kama kuna kiwanda ni mbona unafuatilia kila kitu. Hutaki kupata hasara. Basi na hii mambo ya Mungu hii lazima ufuatilie bwana. Usitofuatilia utaulizwa bwana. Usifikirie ama wewe unasema mimi hapo. Utaulizwa, utakuja kushtuka utasema do, kumbe alikuwa akisema ndo haya sasa. Utaulizwa bwana. Wanawake wababishaji kweli kweli bwana. Lazima uwajue watoto wao, watoto wa kike wao. Unaweza kumwona baridi mtoto ndani ya nyumba. Kumbe matata hataki kuswali bwana. Ndio shetani kama ingia na mimi kubabaisha na wewe. Ataswali kwa hivyo. Warijlahu, na ataswali swala mustalqiyan, ataswali ala kwa kulala chali, ala dhari, kwa mgongo wake, warijlahu liqibla, na miguu yake ataelekeza kibla. Inajaza akishindwa andhalika, na hivyo kulihi yote hawezi. Hawezi kusimama, hawezi kukaa, hawezi kulala ubavu, hawezi kulala chali. Sawa? Kashindwa na yote hiyo. Au maa bitarfihi, ataashiria kwa macho yake, bab, atapiga ukope hivi. Sasa mimi nimepiga takbira. Pap, mimi sasa nasoma Fatiha, nimaliza, pap, piga takbira, mimi na rukuu. Ukope ndio anapiga. Piga ukope tena, mimi kuja kwenye itidali, piga ukope, mimi nakwenda kwenye sijda ya kwanza, piga ukope, sijda niko katika julusu. Anapiga ukope na kwenda sijda ya pili. Hivyo hivyo sana lazima atapiga, anapiga ukope, bitarfi kwa macho yake. Wanawabi qalbi, na atanuia moyoni mwake. Mtu hadhir bwana, akili yake iko sawa sawa, lakini afurukuta asifanye chochote. Sala anaambiwa lazima swali kwa mpango huu. Kwani yeye kama hii nguzo hii ina tabu, hii jukumu kubwa kama mtu aswali. Alafu wewe una habari kabisa, Wewe uswali au wewe unaswali una habari na watu wako nyumbani kwamba unaswali au uswali. Habari kubwa hii. Wayajibu wanawa bi qalbi, atanuia moyoni mwake. Wanawa bi qalbihi, atanuia moyoni mwake. Hadha maalumu lianna nia la takunu illa bi qalbihi. Nasema hii maalum inajulikana. Nia pale pake ni moyoni bwana. Anasema ama tarf, ama ni neno tarf anasema Sheikh hapa bi fathi rai fa huwa akhiru alhabli, mwisho wa kamba inaitwa tarf. Ncha kamba ile sisi tunasema ncha ndio inaitwa tarf. Fa huwa akhiru alhabli mathalan, kwa mfano walau abara bi ajfani, na walikuwa wamefasiri au wametamka kusema ajfani kwa hizi kope hizi, ajfani kope hizi ndio kope jafna hizi, ajfan jufun hizi. Lau kafasiri hivyo Sheikh anasema, Sheikh Ibrahim anasema Bajuri rahmatullah alayhi, lau huyu mwenye hii Fathul Qarib amesema bi ajfani lakana aula, ingekuwa bora zama lugha zinatumika nzuri, sio kwamba huyu katamka hivi sivyo. Hapa walikuwa aseme hivi lakini anamweka sawa kwa lugha iliyokuwa nzuri, billati yasan. Walau abara bi ajfani lakana aula, ingekuwa bora. Wad asqata ash-shari qabla dhalika martabatan wa hiya al-imam birasi. Kwanza kaacha kapomosha daraja moja, baada ya kuwa hawezi kufanya vyote, hawezi kusali mpaka chali, atambua ashirie kwa kichwa sasa, ambayo mimi nimeitaja hiyo, sio ashirie kwa kichwa hawezi, kisha tena atafanya macho haya. Sawa eh? Taratibu zimepangwa hizo. Anasema kad asqata ash-sharihu, amepomosha huyu ashari kabla dhalika, kabla hii martabatan, daraja moja, wa hiya al-imau birasi, kuashiria kwa kichwa, maajali sujudi akhfad, pamoja na kujalia pale pa kusujudu ainamisha kichwa zaidi, mimi hapa ndio nimesujudu. Tayib, merukui kuliko kurukuu kwake. Ala anna hadhihi ibara, ibara hii yughni anha qawluhu wa yumiu bi birasi ila akhirih. Hii inajitosheleza, yughni inajitosheleza anha, na ibara hiyo ya nyuma iliyoachwa, qawluhu, neno lake, wa yumiu birasihi, ataashiria kwa kichwa chake. Haya, tayib, iko mbele inaonyesha kwa haya. Wajibu nani wajibu alayhi, juu yake, istikbaluha, kuelekea kibla, biwaji, uso wake, biwadhi shay, kwa kuweka kitu tahta rasi, chini ya kichwa chake, aweke kama mto, sikalala chali mtu, aweke kama mto hivi, ile kichwa chake pia kinaelekea kibla, sawa eh? Kalala chali, aweke kitu kichwani, iwe uso huu unaangalia kibla, asiachwe chali tu kama maiti anaoshwa, ufahamu eh?
Naam.
Awekewe kitu ili uso wake umekabili kibla. Tumefahamiana eh?
Naam.
Anaweza kutokea mtu ndani ya nyumba hadi kama nasallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo watu wajue sheria hii. Itakuwa jukumu hili na wale watu wanamsimamia jukumu lao. Yule tu afurukuta hawezi, lakini iko hadhir. Sasa nyinyi ndio mumsaidie afanye mambo haya. Sawa eh? Haya. Wayumi birasi, taashiria kwa kichwa chake, ndio hii ibada alikusudia shehe. Fi rukui, katika kurukuu kwake, wa sujudi, na kusujudu kwake. Fa inajaza, akishindwa akiemewa, anil imai, na kuashiria birasi, kwa kichwa chake, au maa bi ajfanihi, ataashiria kwa kope zake. Fa inajaza, akiemewa, anil imai, na kuashiria biha, kwa kope, ajra arkana salati ala qalbihi, atathibitisha nguzo za swala zote moyoni mwake. Na sallallahu alaihi wasallam, tukapata mitihani hiyo, nguzo zote za swala atathibitisha moyoni mwake. Mimi sasa naswali, inawezekana hivyo, inawezekana muda kwa hadhari na akili yake. Sasa mambo mengine yote itabidi asaidiwe, kutawazishwa, kupigishwa, kuvishwa, mpaka kuwekwa na kuelekea, yote itabidi asaidiwe. Tabaki shaachiwa pale, anafunga swala mwenyewe kwa moyo wake. Hani wala yatrukuha ma dama aqluhu thabitan, wala haiwachi hiyo swala muda akili yake thabit, ipo imethibiti, hakuna kuacha swala. Ona jukumu hilo.
Walmusalli qaidan, na mwenye kuswali hali kwa kukaa kitako, la qadha alayhi, hakuna kukidhi kwake kulipa, Wala yankusu ajruhu, wala ujira wake upungua. Hawezi kusimama, kakaa chini kwa sababu ya udhuru, atalipa hii swala aloswali kwa kukaa? Anasema halipi. Wala yankusu ajruhu, wala ujira wake haupungui. Kwa sababu nini? Ana udhuru. Liannahu ma'dhurun, kwa sababu yeye ni mwenye udhuru. Wa amma qawluhu sallallahu alaihi wasallam, ama neno lake Mtume sallam, man salla qa'idan falahu nisfu ajri qa'imi, aliyeswali hali kwa kitako atapata nusu ya malipo yule ambaye amesimama. Alisimama kama watamia, yeye atapata 50. Wa man salla naiman, aliyeswali hali kwa kujilaza, sio kwamba ameswali usingizini. Utaswali vipi usingizini? Ameswali maki amelala, Amelala, amekaa, maki kajitupa chini, kajilaza. Falahu nisfu ajri qa'im, ana nusu ya malipo aliyoswali kukaa. Kukaa akapata 50, atapata 25. Alisimama akapata 100, sawa eh? Mfano Al-Bukhari, hadithi hiyo. Fa mahmulun, hii inapelekea ala nafli, juu ya swala za sunna, inda qudrati, pamoja kwamba mtu ana uwezo, si masala ya fardhi kwamba mtu hawezi alafu apunguziwe ujira, kaka kitabu kwa sababu ya udhuru, kwa hivyo ujira wake kubali. Hii kuhusu swala za sunna. Kuna watu wanaswali swala za sunna anjikalisha kitako tu mwenyewe, sisimami sasa hivi, anaweza kufanya vile. Je, itakuwa sawa sawa na yule aliyoswali kwa kusimama? Sio sawa sawa, kwa sababu hana udhuru, kwa hivyo kajipunguzia mwenyewe malipo ujira, sawa eh? Wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.